Mheshimiwa Taufik Turky atafuatiwa na Mheshimiwa Halifa Mohamed Issa. Mheshimiwa Ali Makoa ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kufika hapa, lakini pia kumtakia rehma mzee wangu alishakutangulia mbele ya haki, Mheshimiwa Salim Turky, Mr. White. Pia naomba nichukue fursa hii nikishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuona ninafaa na kutinga na kuweza kuwakilisha wananchi wetu wa jimbo la Mpendae. Mimi naomba nianze na kuiunga hoja. Kwa kweli mpango kweli ni mpango kazi. Na kusema kweli nchi yetu inavyoelekea imetuletea hamasa kubwa mno ndani ya miaka mitano hii. Mheshimiwa Rais wetu kafanya makubwa sana. Ile hamasa imekuja mpaka visiwani, na kwa mara ya kwanza katika historia CCM kushinda kwa asilimia 74 Zanzibar. Imeonyesha kwa namna gani awamu ya tano kazi ilivyofanya kazi. Katika swala la uchumi nilikuwa nataka kuongelea masuala mawili tu. Hatuwezi kuongelea uchumi kama tuongelei mtaji. Na mtaji tukisema inaingia katika masuala ya ajira, lakini muhimu sana namna gani unaweza kuipata ile capital. Katika swala la ajira tunatafuta ajira milioni 8. Namna gani tutazipata hizi ajira za milioni 8? Kwa kupitia sekta ya private sector tunazungumzia, lakini pia watu kuweza kujiajiri wenyewe. Na tukitizama mabenki yetu yamekuwa mabenki wanawapatia matajiri zaidi kuliko wanyonge. Sasa namna gani wale wanyonge wanaweza kupata mtaji? Sasa tukaitizama katika taswira mbili. Kuna wenzetu kupitia Zanzibar, tukasema hizi chumi zetu kidogo ziko tofauti. Tukifata uchumi wa bara uko tofauti na wa Zanzibar. Zanzibar kitu gani tunaweza tukafanya ambacho kinaweza kusaidia kwa pande zote mbili? Kupitia Benki Kuu, Bank of Tanzania, tunaweza tukaongeza wigo ya kuanzisha offshore banking. Hii offshore banking itasaidia vipi? Katika ukitizama visiwa vyote vilivyoendelea duniani, ukitizama Singapore, Dubai, Hong Kong, Mauritius, Panama, ni masuala yote wanaofanya ni masuala ya offshore banking. Yale ndio wanahakikisha watu wanaleta fedha ndani ya nchi zao. Sasa tuzikipatikana zile hela, ndipo yale mabenki wanakuwa na excess funds za kuweza kuwapatia wajasiriamali wadogo wadogo, watakuwa na appetite. Sasa kwa kuanzisha swala hilo, kwa nini tusianzishe swala la kipekee katika kuwasaidia uchumi wa Zanzibar uendelee, lakini BOT ikawa ni msimamizi mkuu wa swala la offshore banking kupitia Bank of Tanzania branch ya Zanzibar. Kuna swala la pili, swala zima la Zanzibar ili liweze kuendelea katika swala la real estate. Uchumi wa visiwa ni fedha na real estate. Hiyo ndio ukitizama karibu visiwa vyote vilivyoendelea. Sasa tukitizama katika swala la real estate, kuna changamoto moja kubwa ni ya swala la migration. Dubai leo ukitaka kununua nyumba zaidi ya milioni 100 dirham sasa na dola 270,000, unapatiwa resident permit ya miaka 3. Leo kuna nyumba ya dola 600,000 imejengwa pale na mzee Bakhresa, iko project yake, wako wengine wamejenga mpaka 600,000, hata resident permit ya mwaka mmoja hupati. Sasa ukitizama ule mradi wametumia tayari almost $150 million, lakini hawezi ku take off. Na miradi namna ile iko mingi sana Zanzibar. Ukitizama kama Zanzibar kuendelea ni swala zima la tourism na masuala ya real estate. Sasa namna gani tunaweza kuwezesha? Tunaweza kutizama sasa katika wigo huo namna gani migration kupitia Zanzibar ikawa na wigo fulani sasa ya kuwawezesha Wazanzibari kule katika uwekezaji wao. Ili sasa tunaweka ceiling, mtu akileta akiinvest dola 300,000 anaweza kupata resident permit, lakini resident permit ile pengine inamruhusu kubakia Zanzibar au akitaka kuja mpaka bara, kuwa na namna fulani ya kuweza kuiwekeza watu wasiweze kutumia ile mianya ya uwekezaji.
Lakini ni muhimu sana kama kweli tunataka maendeleo yafanyike, hususan kwa uchumi wa Zanzibar. Tukitizama rasilimali zetu sisi zaidi ya uchumi wa buluu, tunaongelea bahari ni uchache mno, tofauti na bara. Kuna rasilimali watu, kuna rasilimali nguvu, kuna rasilimali masuala ya mineral. Kwa hivyo naombeni sana tuitizame katika swala hilo, na muhimu katika swala la BOT kwenda offshore na migration, hususan katika masuala ya resident permits. Naunga hoja 100%. Asanteni sana.
Asante sana.